Sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Mwenzangu wa ishara ni Ann Wangechi, nami ni msomaji wako Sarafina Robi. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBCchannel1 na @Sarafin_Robi. Tukianza ni kuwa rufaa kuhusu mchakato wa BBI zitashughulikiwa na jopo la majaji saba wa mahakama ya rufani. Mahakama imejumuisha rufaa zote kwenye kesi hiyo na zitaanza kusikizwa tarehe 29 mwezi huu. Wakati wa kikao cha kuratibu mustakabali wa kushughulikia rufaa hizo kilichoandaliwa na majaji watatu mahakamani ili ama mahakama iliagiza jinsi rufaa hizo zitakavyoshughulikia ama kwa mahakama kwa kuzingatia kanuni za kudhibiti msambao wa COVID-19. Wakiongozwa na rais wa mahakama ya rufani Jaji Daniel Musinga, majaji Hannah Okwengu na Roselyn Nambuye waliandaa kikao cha kutathmini mwelekeo wa kushughulikia rufaa kwenye kesi inayohusu mchakato wa BBI na jinsi zitakavyosikilizwa. Kikao hicho kiliridhia ombi la tume ya IEBC la kuendelea kutekeleza majukumu yake, lakini siyo masuala yanayohusu mchakato wa BBI.
Limited to the extent that the applicant, that is the IEBC, shall continue to discharge its statutory and administrative functions, save for dealing with any of the contentious issues arising in the High Court judgment relating to the Constitution of Kenya Amendment Bill, which was the subject of the High Court judgment.
Na ikizingatiwa kuwa walalamishi kadhaa wakiwemo Rais Uhuru Kenyatta, aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, mwanasheria mkuu na kamati kuu ya mpango wa BBI walikuwa wamewasilisha rufaa zao dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu. Mahakama iliagiza rufaa hizo ziondolewe na badala yake maombi yao yasikizwe kwa kuzingatia uzito wake.
That in the interest of expeditious disposal of the appeals arising from the aforesaid judgment, all the above applications brought under Rule 52B of the court rules are hereby marked as withdrawn.
Rufaa zote zimejumuishwa na mawasilisho ya kila pande husika yatadumu kwa saa 2 na yatakuwa na kurasa 40.
The above appeals are hereby consolidated and shall be heard together, and the lead file shall be E291 of 2021. All appellants shall file and serve their respective submissions and bundle of authorities within 7 days from the date hereof. Respondents shall file and serve their respective submissions and bundle of authorities within 14 days from the date of service of the appellant's submissions.
Rufaa hizo zitaanza kusikilizwa mahakamani tarehe 29 mwezi huu.
The appeal shall be heard on 29th and 30th of June 2021 and 1st and 2nd of July 2021 by a bench of 7 judges of the court.
Na rais wa mahakama ya rufaa Daniel Musinga sasa amezionya pande husika dhidi ya kutoa maoni kwenye vyombo vya habari kuhusiana na kesi hii inapoendelea ili kuiachia mahakama jukumu la kutoa hukumu. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.